Allah tutaendelea na darsa letu la malezi ya mtoto, malezi ya kiroho. Tunapofikiria kuwalea watoto wetu malezi ya kiroho, maana yake nini? Malezi ya kiroho maana yake ni kujenga uwezo kwa watoto wetu wa kutenda mambo mema na kuacha mambo maovu. Kujenga uwezo wa kinafsi wa watoto wetu wa kutenda mambo mema. Na tunaposema mambo mema, hayawezi kuwa mambo ni mema ila yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hayawezi kuwa mambo maovu ila ni yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia yakakatazwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo malezi ya kiroho ni kuhakikisha mtoto kadri anavyokuwa ndivyo anavyokuwa mcha Mungu, ndivyo anavyokuwa mutakini, ndivyo anavyojenga uwezo wa kuisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo tunaita malezi ya kiroho. Awe na uwezo wa kuacha mambo maovu na kufanya mambo mema, pia awe na hamu ya kusimamisha dini ya Allah katika jamii. Sasa ukitaka kuyafahamu haya, cha kwanza tuijue roho ya mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 15, sura ya 15 kuanzia aya ya 28, Allah alipowakusanya malaika akawaambia, aya inatuambia wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan. Nakumbuka Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika, hakika mimi ninamuumba mtu min salswali min hamami masnun, ninamuumba mtu kwa udongo mkavu unaotoa sauti wenye kutokana na matope meusi yanayonuka. Anazungumza umbile la kimwili, anawaambia malaika umbile la kimwili, nitamuumba mwanadamu kwa udongo ulio mkavu unaotoa sauti, na udongo huu utatokana na matope yanayonuka. Anazungumza umbile la mwili. Ndiyo hali yetu, asili yetu sisi ni hii ambayo Allah anazungumza, asili ya kunuka. Mwanadamu asili yake ananuka, aoge ananuka, asioge ananuka zaidi. Ndiyo maana haitoshi tu kuoga, utapitisha na mafuta, yasitoshe mafuta upitishe na perfume. Manake hata ukioga ukaacha hivi hivi utanuka. Upitishe na perfume na sabuni yenyewe ya kuogea inukie nukie. Asili yetu ndo hii. Allah anasema atamuumba mwanadamu kwa udongo mweusi unaonuka, na mwanadamu huyu dakika ile ile akikata roho, baada ya dakika 5 anarudi kwenye asili yake. Ndani ya chumba unaanza mtafutano, pakitoka rai ya kuzika kesho wote mtamng'akia.
Sasa hamsemi atatunukia, lakini kila mmoja rohoni anajua mpaka kesho tena patakalika humu moyoni. Sasa itapita na suna ya Mtume ya kuwahisha, na Mungu alisema wasikawizwe, lakini rohoni ni kwamba hapa pakipita nusu saa na joto hili mtafutano, gharama za ubani, anarudi katika asili yake ya kunuka. Vyovyote atakavyokuwa, vyovyote atakavyokuwa, kihali kinini, asili ya mwanadamu ni hii ya kunuka. Tumeumbwa hivyo. Lakini thamani ya mwanadamu si umbile lake la kimwili. Heshima ya mwanadamu si umbile lake la kimwili. Umbile lake la kimwili halina thamani yoyote, halina heshima yoyote, halistahiki chochote kama ni umbile tu la kimwili. Kwa sababu ukiteremka katika 29 Allah anasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi faqaulahu sajidin, nitakapolikamilisha hili dongo likawa pale, nikalipulizia roho itokanayo na mimi, nikachukua sehemu ya roho yangu nikaitia min ruh, fa idha sawaituhu wa nafahtu fihi min ruh, nitakapolikamilisha hili dongo kulibumba nikalitia roho yangu ndani. Min ruh, min manake ni sehemu ya roho yake Allah subhanahu wa ta'ala atakapoitia katika hili dongo linalonuka, basi itakapokuwa hivyo itakuwa hakuna hiari. Nyinyi nyote malaika lazima msujudu, lazima mliheshimu dongo hili. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo aya hii ukiitazama, thamani ya mwanadamu ni katika roho yake, heshima ya mwanadamu ni katika roho yake. Dongo halina kitu, lakini roho yake. Hili ndilo jambo la kushikilia. Amri ilipotoka wakasujudu malaika, Ibilisi akamuomba Mwenyezi Mungu, nipe muda na hii roho ulioipulizia, roho takatifu, nipe muda mimi nitaichafua, thama ya kuichafua, nipe muda mpaka yaumul kiyama. Na Allah kwa kukubali ile challenge kutukuza uungu wake akasema nimekuruhusu. Si tumeelewana? Akasema nimekuruhusu. Allah amemruhusu Ibilisi achafue ili Allah uungu wake utimie. Tumeelewana vizuri eh? Uungu wake utimie, ajitukuze. Ukitaka kuelewa vizuri, ukirudi Bani Israeli 17:65, Allah pale anapojisifu inna ibadi laisa laka alaihim sultana wakafaa billahi wakila, hakika waja wangu walionikiri mimi, wewe hautakuwa na nguvu juu yao, na yatosha Mola wao kuwa mlinzi wao. Tumeelewana eh? Allah anajisifu inna, hakika ibadi, waja wangu mimi, laisa laka alaihim sultana, we hautakuwa na nguvu wala mamlaka juu yao, na mimi Allah natosha kuwa mlinzi wao. Lakini pia Allah anayazungumza haya baada pia ya kumruhusu katika 17:64, wastafziz man istata'ta minkum bisautik, wavute uwawezao kwa sauti yako, wapelekee jeshi lako la wapandao farasi eh? Sasa 65 anasema ina ibadi laisa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wewe huna mamlaka nao. Kwa hiyo funzo kubwa tunalolipata hapa, asili ya roho ya mwanadamu ni uchamungu. Tumeelewana vizuri eh? Ndiyo asili yake, na haya yanatiwa nguvu na Suratu Rum, sura ya 30 aya ya 30.
Allah anaposema faaqimu wajhaka lidini hanifa fitrata Allahi allati fatara nasa alaiha la tabdila likhaliqi llah dhalika dini lqayim walakin akthara nasi la ya'lamun. Elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa. Dini iliyo sawasawa ndilo umbile ambalo Allah amewaumbia watu, na hakuna tofauti kati ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo dini ya sawa, lakini watu wengi hawajui. Sasa tunachojifunza hapa ni kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini ya asili ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu ina utukufu ule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitia hii nafsi katika mtihani. Inna khalaqna al-insana min nutfati amshaj nabtali, katika surati Dahr. Hal ata ala al-insanu hinu min dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana binutfati amshaj nabtali, tumemuumba mwanadamu katika mbegu iliyochanganyika tumfanyie mtihani. Kwa hiyo utukufu wa nafsi ya mwanadamu, asili ya mwanadamu kuwa ni Uislamu, Allah ameitia katika mtihani. Tumeelewana? Na hili ndilo mwanadamu anapaswa kufahamu. Hatua yake yoyote katika maisha yake ni mtihani. Mahali fulani Allah anasema nitakujaribuni kwa kheri na kwa shari. Hakika nimejalia kheri yenu na shari zenu kuwa mtihani kwenu. Sasa Allah amegawa mitihani namna mbili. Unaweza ukapata mtihani kwa kheri ikawa mtihani, unaweza ukapata mtihani kwa shari. Ala kuli hali, mwanadamu mazingira yote aliyomo yumo katika mtihani, ama atafaulu ama atafeli. Allah katika Suratul Baqara anasema walanabuluwannakum bishaiin, tutakutieni mtihani kutokana na vitu. Cha kwanza akasema min alkhawf, mtihani mtakaokutieni wa kwanza hofu, njaa, kupungukiwa na mali ya mazao na nini, kutokwa na nafsi. Kisha mwisho asema wabashiri sabirin, wabashirie watakaokuwa na subira, ambapo wakifikwa na hii misiba ambayo ni mtihani husimama imara kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini walanabuluwanakum bishaiin, tutakutieni katika mtihani min alkhof, mtihani wa hofu. Sasa hofu ya kila namna, hofu ya kila namna ya kufa, hofu ya kutiwa kilema, hofu sijui ya nini nini, hofu ya kila namna. Tutakutieni katika mtihani wa njaa, mtashikwa na njaa, mtihani njaa kwelikweli. Walitiwa hofu waliokuwako kabla yenu. Unasoma visa vya masahaba Saidina Ali na mkewe Fatuma binti Rasulillah, hawajala siku tatu, hawajatia kitu. Siku wanapata vipande vya muhogo wanapika, wanasema leo tutapoza njaa. Wageni wanapiga hodi, igeuze hii jiweke wewe, mtoe Saidina Ali, jiweke wewe, siku tatu hujapata kitu. Kina wiva unatenga, kina ustadhi mlangoni, ngongo ngongo, shehe upo? Waambie sipo, hamna. Make ndo hali, mtihani, hofu, njaa. Kwenye njaa kuna amana, mtihani. Kupungukiwa mazao, mtihani. Wala nabuluwanakum bishai.
Na mtihani huu hautiwi mwili. Allah haleti mtihani akautia mwili kwenye mtihani. Mwili wa mwanadamu hauna mtihani. Inayotiwa mtihani ni roho yake, ni nafsi yake. Si mnaelewa? Mwili hauna mtihani. Mwili unasaidia ule mtihani unyong'onyee. Mwili unatumika kuleta ule mtihani. Kinachotiwa mtihani ni nafsi. Kikikosekana chakula, mwili unadai chakula, akili inaharibika, mwili unatetemeka, lakini kinachotiwa mtihani ni nini? Ni nafsi ya mwanadamu. Kadhalika kheri ni mtihani. Unapata kheri au unapata shibe. Kuna mtu anatiwa mtihani kwa njaa, kuna mtu anatiwa mtihani kwa shibe, anatiwa mtihani. Utapanga vyakula asubuhi, wakipita kwenye mapipa, mapaja ya kuku, vipapatio vimemwagwa. Leo kilo moja ya nyama unakula wiki, wewe na family. Manake ni tufinyango tuwili, mchuzi mwingi, midhali siku iende. Watu watakumbuka yule mzee wetu alikuwa akichimba visima Nyasaka. Yule alikuwa anakula kilo moja wiki. Anafanyaje? Anachemsha ile nyama, yanatoka yale mafuta na mchuzi ule, anatia chumvi, halafu anamimina mchuzi tu kwenye bakuli, anakoza na ugali. Nyama zinabaki kwa sababu zitakuja chemshwa zije tena mafuta, kipatikane chakula cha usiku. Si umeelewa? Mtihani. Lakini yule pakiwa na uwezo wa kupata kilo 3 za nyama, basi anaweza kula nyama zile nusu akatupa kwenye pipa. Ikilala hali tena, hali kipolwa. Ukitembea Maustabei Mikocheni, mapipa yamefurika pilau na biliani, manake walaji hawali, chapati zimetupwa, manake kila kukicha mtu anapata vyakula fresh. Tumeelewana? Mtihani. Na kinachojaribiwa Waislamu ni nafsi, ndiyo inayotiwa katika mtihani. Wa ahadainahu sabila, tukamuongoza mwanadamu njia mbili, ama atashukuru ama atakufuru. Njia mbili. Nafsi ndiyo inatiwa katika mtihani, kwa sababu nafsi ndiyo itakayoonja mauti na nafsi ndiyo itakayoonja raha ama mateso ya motoni. Tumeelewana? Nafsi inatiwa katika mtihani. Inafika mahali we utaitoa nafsi yako. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum janna. Amenunua nafsi, hanunui mwili. A physical body is just an agent, it's a useless. Allah amenunua nafsi kwa waja wake, watoe nafsi awape pepo. Hawa wanaua na wanauawa, mtihani nafsi, kwa sababu ndio kitu kina utukufu wa Allah, ndicho kitu kinachotoa msukumo wa matendo ya mwanadamu ni nafsi. Kwa hiyo mtihani mkubwa wa mwanadamu ni nafsi yake. Hivi vitu vingine ni viajenti tu, ni viwakala, vipesa pesa, vinjanja, ni viwakala tu, ni viwakala vya kuishughulisha nafsi. Unaona? Sasa Allah anasema atakayeitakasa nafsi yake, atakayeikhini nafsi yake. The whole Quran, it speaks about a human nafsi, a human soul. Qurani yote inamzungumza mwanadamu kama nafsi. Tumeelewana vizuri? Mtihani uko pale. Sasa mtoto mdogo anapozaliwa ana utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu maulud yuladu ala alfitra, kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa katika fitra. Mtoto amezaliwa huyu min ibadillah salihin, ana fitra, ni Muislamu. Akifariki ubabaiki dini gani? Ni Muislamu. Wakati Mangula alipokuwa regional commissioner Bukoba, huyu ambaye sasa ni katibu wa chama, alishakuwa regional commissioner Bukoba. Wakati wa MV Bukoba mwaka 96, yeye regional commissioner Bukoba. Siku moja tuko Nyamagana na yeye yupo, mpaka akauliza, mbona kila mtoto mdogo akija Waislamu mnabeba, mnajua je? Hamuulizi hata wenzenu, pengine ni Wakristo. Sasa tukamjibu kwa sheria ya Kiislamu, mtoto yoyote ni Muislamu. Mithali hajaweza kupambanua jema na baya, ni Muislamu. Ndio maana tunabeba, hatuulizi. Kullu mauludu yuladu ala. Sasa akizaliwa anazaliwa Muislamu. Sasa Mtume swalla salama anaendelea kusema, sasa ni wazazi wake ndiyo sasa watakaomtoa katika Uislamu. Na anaposema wazazi wake, wewe ipanue zaidi, jamii yake ndiyo itakayomtoa katika Uislamu na kumfanya kuwa Myahudi, kumfanya kuwa Majusi, kumfanya kuwa itakavyomfanya. Tumeelewana vizuri? Ni wazazi wake, ni society yake. Mtume swalla salama sasa anazungumza malezi, namna jamii yake itakavyomlea ndivyo huyu mtoto atakavyokuwa hivyo hivyo. Ina maana sasa tunazaa watoto wetu wakiwa Waislamu, wanatukuta sisi sio Waislamu. Umenielewa eh? Wanatukuta sisi wazazi wao kwenye manyumba yetu sio Waislamu. Eventually na wao wanakuwa wakiwa sio Waislamu. Ndiyo maana leo unapata tabu, unapata tabu. Sisi walimu tunaokaa na vijana, ikifikia masala ya Uislamu unapata tabu. Kijana mmoja anaulizwa Jumapili, wazazi wametembea, anasema kulala saa safi, chakula saa alhamdulillah, napikwa vizuri, kinawiva vizuri, kwa kweli kizuri, masomo saa mazuri. Sasa hapa mna shida gani hapa? Sema hapa bwana, shida ni moja tu. Hapa hujageuka swala, hujageuka swala. Shida ni hiyo, tunasali sana pa kupita kiasi. Si umenielewa? Anamwambia babake, anamwambia mamake, anamwambia akijua haya asemayo kwa baba hayako, kwa mama hayako, na wao nikiwaambia watashangaa. Na mzazi hamwambii huo ndio Uislamu, anamwambia vumilia tu bwana, cha msingi upate elimu yako. Bado anamwambia vumilia, si mambo muhimu. Si umeelewa vizuri eh? Sasa ni wazazi wake hapa. Jamii, nilitoa mfano juzi, mtoto unajitahidi kumlea, lakini unakuta katukana tusi zito ndani ya nyumba. Kalitoa wapi huyu? Kalitoa kwenye society. Tumeelewana vizuri eh? Na shetani mithali kapewa uwezo na Allah, anaifanya hii kazi. Wewe unapomsubiri mtoto akue umwadabishe, shetani anamwanzia mtoto ndani ya tumbo. Kapewa uwezo wastafziz man istata'aka minkum. Wewe unasubiri akue kumwadabisha, Shetani anamwanzia mtoto akiwa bado manii, na ndio maana Mtume swalla salama akaweka dua, mnapokutana na wake zenu someni dua. Ile dua maana yake mnaanza kupambana na shetani kiumbe akijatunga. Tunaelewana vizuri eh? Kwamba huyu kiumbe aitwaye shetani eh? Shetani yeye hasubiri mtoto akuwe amvuruge, anamwanzia mtoto anatungwa mimba. Shetani anaanza kazi yake. Wala tatabiu khutuwatu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Yeye anaanza kazi. Mtoto anakuwa ndani ya tumbo, kisha shambuliwa na shetani, kashambuliwa. Anazaliwa mtoto, unaambiwa muadhinie. Kumuadhinia mtoto unapambana na shetani. Ndani ya tumbo shetani amekwishaweka katika akili ya mtoto fikra za maasia. Mtoto anazaliwa anazo fikra za maasia. Anazaliwa ukaambiwa muadhinie sikio la kulia, kimswala sikio la kushoto. Usidhani ule mtoto wa dakika ile hasikii, anasikia. Adhana ile inakwenda kupambana na kile shetani alichokiweka miezi yote 9 ndani ya tumbo. Muadhinie. Unaona vizuri eh? Zote ni silsila ambayo Allah ameweka za kumtengeneza mtoto kiroho. Mwanadamu ana fikira mbili, ndio ana fikira ya kuchanganua na ana sehemu ya kuweka kumbukumbu. Watu wa elimu ya fikra wanasema subconscious mind. Mtu anapohifadhi Qur'ani, Qur'ani anaiandika katika subconscious mind, haitoi hewani, anaisoma, iko katika subconscious mind. Anachofanya ni kuchukua faili ya Qur'ani, anaileta, anaiona kwa ndani. Tumeelewana? Anauona ule msahafu, ameumbwa na hiyo. Na subconscious mind kuna faili ambavyo mwanadamu mwenye akili kuliko wote atakufa hajatumia hata nusu. Huyo ndo ana akili kuliko wote, hufa hajatumia mafaili hata nusu. Ndio maana the whole book kichwani ni ku exercise. Walikuweko ndugu zetu Kinangariba, kuna Wakristo walisilimu kwa kushangaa tu, mtu anazungumza Biblia asubuhi mpaka jioni bila kuishika. Mliona mikanda yake? Anakupa kifungu, sio wa sasa. Wa sasa anataja kifungu, lakini kuna msomaji. Hawa mabwana, msomaji ni yeye mwenyewe. Anakupa kifungu, anakwambia tayari umekiona, anakisoma yeye kutoka kwenye akili yake. Ukibabaika kupata, anakupa na ukurasa 1062. Sasa sista mmoja Igunga akasema ni muujiza huu, peke yake ni muujiza. Anasema live kwenye spika, nimeona muujiza. Umeona vizuri hapo? Kuna Marekani mmoja, kuna kanda amekuja ndugu yetu mmoja amekuja nazo, watu wanazitazama. Kuna Marekani mmoja anasilimisha wazungu 40. Mmoja mhadhara wake anasema tuchukue hivi sasa, tukusanye Biblia zote tutumbukize baharini.
Tuchukue na Qur'ani zote tutumbukize baharini. Kati ya padri na shehe nani atabaki na dini? Manake padri bingwa, hata kitabu kimoja katika Biblia hakipo kichwani. Acha Biblia yote, hata kitabu hiki useme tu kumbukumbu ya Walawi haiko kwenye kichwa. Wakati hawa Waislamu msahafu mzima ni vitoto vidogo. Tumeviona ile mela siku ile, vitoto vidogo vikina Jumanane, msahafu wote uko hapa. Tumeona vizuri eh? Vidogo. Sasa nani atabaki na dini? Wanasema na Waislamu watabaki na dini, make wanayo kichwani, subconscious mind. Sasa wewe unapomwadhinia mtoto, maana yake kabla subconscious mind haijapokea mziki bongo flavor, raga muffin, itangulie adhana, kwa sababu ile itakuja kurudi. Tumeelewana eh? Atakuja kuisikia, italeta athari katika brain yake. Ni kazi ya watu wakina Freud, psychoanalysts. Unaona vizuri? Kwa hiyo unapambana na shetani. Shetani hasubiri mtoto akue, anajua. Shetani anajua mtoto huyu amezaliwa ni Muislamu, ubongo wake, nafsi yake ni nyeupe kama karatasi. Sasa anayewahi kutumbukiza chake ndicho kinadumu. Yule atakayewahi kutumbukiza jambo lake ndilo linadumu, ndilo halifutiki. Atakayekuja atakuwa anaandika juu ya kile alichotanguliza mwenzake. Mwanasaikolojia William Smith anajisifu, anasema zaeni vitoto vikifika miaka 3 nipeni, nipeni vitoto miaka 3 nikae navyo mpaka miaka 7, halafu nikurudishieni, nikupeni na uhuru, mtake mtakavyo kama mtafaulu. Manake miaka 3 Smith anazungumza nafsi yake. Sisi mtoto bado mdogo, mtoto miaka 3 4, unafikiri kumwamsha subuhi eh? Unafikiri bado mdogo, bado kadogo bwana, usingizi ha? Unaogopa kukaamsha, bado katoto, na mnadanganyana kwamba kwanza hakaandikiwi thawabu wala dhambi, hata kalale. Lakini wako watoto miaka 3, 12 na nusu ishafika Bismarck. Pita 12 na nusu utakuta kuna mtoto miaka 3 anatembea 12 na nusu. Msimu wa sasa 12 na nusu giza, kaamka saa ngapi? Kanawishwa saa ngapi? Kaletwa shule saa ngapi? Lakini mambo ya Uislamu unahisi mdogo, mambo ya shule haya 12 unusu, moja kasorobo. Mtoto miaka 3 yuko pale, miaka 4 yuko pale. Tumempelekea William Smith akatengeneze, kisha turudishie tuhangaike naye. Unaona vizuri? Miaka 3 kumweka mtoto saiko asubuhi na kumgawia Qur'an, unahistabu unamtesa. Lakini ndivyo vitu kama vikaingizwa katika nafsi yake ingali mapema. Yoyote sasa atakayekuja weka chake kitagonga ukuta, maanake kuna kitu kimetangulia. Sisi malezi yetu kwa sehemu kubwa tunatanguliziwa vitu. Sisi vitu vyetu huja juu kama Waislamu. Unaona vizuri eh? That is the grave mistake which we are doing. Kwa sababu Allah ameweka haya yote, inalelewa nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu kama mwili. Tumezungumza hapa habari ya protini, tumezungumza hapa habari ya carbohydrate. Hivi vyote vinalisha mwili.
Chemsha maji ya kunywa, water guard, unaunywesha mwili. Roho ya mwanadamu pia ina vyakula vyake. Tunaipa roho chakula chake. Nafsi ya mwanadamu ina mambo lazima yazuiwe na ina mambo lazima yaruhusiwe kuingia. Tumeelewana vizuri eh? Niliona sinema moja ya kizungu, mimi naikumbuka, ina mafunzo makubwa sana. Inaitwa Who Will Take Care of My Children. Baba alikuwa mlevi sana, mlevi sana, hajali watoto, na akilewa akirudi nyumbani ugomvi sana. Ile picha mimi niliipenda, inaonesha mama anavyowalea watoto na kuwakuza watoto kiasi mtoto ukimuuliza hivi mama yako anampenda nani kuliko wote, atakwambia baba. Hawa watu kukung'utana ni kila siku, kutukanana ni kila siku, lakini watoto wao ukiwauliza hivi mama yenu nani anampenda sasa? Baba. Hivi baba yenu nani anampenda? Watakwambia nani? Mama. Manake mama anaonesha anavyofanya kazi ya kuonesha yeye na mume wake hakuna matatizo. Tunaona vizuri? Watoto tunawaharibu kwaro za kifamilia, baba na mama, magomvi, matusi sebleni. Ndio mama anamkanya mtoto miaka 4, mtoto anamwambia mamake, we nionee tu, si unanionea mimi? Baba anakukung'utaga hapa, anakutukana, unajililia tu, unatuonea sisi. Mbona baba unamshindwa hapa? Hebu niambie, mama umemweka nafasi gani kwa mtoto? We mama unanipiga mimi tu, lakini mbona baba huwa anakukung'uta hapa, hata umrudishii, unalia na mtoto anaigiza alafu unatuonea sisi. Watoto wanasoma, mtoto anasoma wa kiume kwamba ala, kumbe mwanamke ni hivi. Kwani sisi kupiga wake zetu tumetoa wapi? Si baba zetu walikuwa wanakungunta? Na wewe umesoma hapa, kumbe ala, sasa wewe unavianzia vidada vyako. Manake unasoma kumbe mwanamke ni kutukana na makofi, na wewe unaanza kwa dada zako. Ukipata mke nawe spirit imejenga, unakungunta. Si umenielewa? Kama haya masomo si kwamba mtoto unamsomesha darasani, anasoma katika environment. Ndio superiority complex ya mwanaume, history yake inaanzia huko. Utatafuta kitu chako, utaanza kwa watoto, utazabua makofi, utamwita na mama yao. Watoto wakimtazama mama wanaona sisi na huyo wote sawa sawa tu. Kenge wakubwa nyie, mnakula tu humu, mna vibewa ya shenzi. Mtoto anasema kumbe na mama naye kenge. Naye akipata kamwili anaanzia kwa dada zake, kenge nyie. Maka anasoma. Akipata mke ndio kenge kabisa. Anasoma. Anasoma ukatili. Smith alimtengeneza jambazi mmoja, alimchukua akiwa na miaka 3. Alikuwa anampa vidudu kama panzi hivi na wembe, mtoto anakata vichwa. Anampa panzi, vinafungwa uzi, vinaning'inizwa mpaka vinakufa. Basi mchezo wa mtoto ulikuwa ni vitu vya kutoa uhai. Atatolewa panya hivi na nyundo, atabondwa panya, kisha anasikia raha. Ataletewa paka na mawe, atapiga paka mawe mpaka paka akimbie. Ndio leo unaona mbwa akikatiza mtaani, akikutana na vitoto, hajafanya kosa. Huyo huyo vitoto vitaokota mawe, vinaanza ukatili bado vidogo, piga mbwa, piga paka, piga. Anavitrain.
Unaona vizuri eh? Vitu ambavyo vilitakiwa visioneshwe kwa sababu vinaharibu nafsi ya mwanadamu visiingie, vinaingia. Matusi yanaingia, kejeli zinaingia, kashfa zinaingia. Mtoto anaona mamake anavyovaa, kitovu kiko nje, anaona mamake usiku anavua manywele yale anaweka kwenye msumari. Sasa haya ndo manywele gani mama? Anaweka kesho tena anaona anayavaa kama kofia. She learns. Kinyume chake mtoto hajifunzi ndani ya nyumba, hasikii Qur'ani, anasikia ragamuffin, anasikia bongo flava. Leo vitoto prep tuliviita siku moja prep tu miaka 4, vilituimbia bongo flava mpaka tukachoka. 4 years vinaimba nyimbo mpaka utachoka wewe. Wewe sema nyimbo yoyote, Bushoke nimepata mpenzi, vinaimba sijui nini sijui nini, yule Lady Jaydee ule nini sijui ule mpenzi sijui usiusemee moyo, vinaimba wa mpenzi wako. Sasa unavitazama, halafu kuna mmoja anasema kipaji, vipaji hivyo. Sawa, watoto wana kipaji. Ndio. Sasa watoto wana kipaji hawa, wanatakiwa kuendelezwa. Yaani unawatayarisha waje kustarehesha watu, sio kuendeleza. Wanasoma kwenye TV, wanasoma. Baada ya nini, tangazo la pombe, tangazo la kondom, watoto wanasoma. Mtoto anamuuliza baba yake, mbona yule akimwaga hiki kwenye wino kinazama, hiki mbona akizami? Baba anasema we, lakini wanatangaza, mbona hiki ukimwaga wino unazama, hiki akizami. Always. Always ndio nini? Tena anaulizwa baba, always ndio nini? Sasa kamuulize mamako, kamuulize. Tu anaona magazeti ya udaku yako kwenye sitting room zetu, unasoma unaliweka pale na mtoto anapitia, kama kajua jua kusoma anatizama zile picha, kisha anauliza mbona hapa wameziba? Hapo wameziba kwa sababu maalum. Pabaya. Mtoto anauliza, inquisitive. Picha ndo hii, kila kitu, mbona hapa pamewekwa black? Nafsi ya mwanadamu inalishwa sumu, inalishwa taka. Ndio. Mtoto unamfundisha sigara, unamfundisha mwenyewe, unamfundisha kwa namna hujui kama unamfundisha. Fulani njoo kaniwashie, washa huku, unaona huku, huku usiwashe, washa huku. Umeona? Ehe, shika hivi, kaniwashie. Mtoto anawasha, anakuletea, kisha anakutazama pafu inavyoingia, halafu unavyoitoka burudani. Anakutazama, anaona kuna starehe fulani. Kesho ukimtuma kuwasha, yeye ataanzia huko huko, aone pengine hii ni kama pipi labda, naye ataanza, anagundua inamtia kizunguzungu, pengine itamlaza na usingizi. Lakini hii kizunguzungu, mbona baba mpaka anasinzia huku na puani unatoka huku, na anauliza unaweza ukatolea na masikioni? Saa puani tu. Unapitaje? Naye anataka kutolea puani, anapaliwa, anakohoa. Kesho unagundua sigara ile imekuja, mbona kipisi? We umewashaje? Mbona unavuta? Hapana, anavuta kesho. Anakuwa trained ndani ya nyumba, anamuona baba anavuta sigara. Unaona vizuri? Anajifunza uongo. Unamwona mtu pengine hasimu wako na nini, Akija mwambieni sipo, simwambie nipo, mwambieni sijarudi kutoka kazini. Baba yenu yupo hajarudi kutoka kazini. Kwani kazini huwa anarudi saa ngapi? Hatujui, labda ngoja nikamuulize. Anajifunza kwamba ala, kumbe mambo haya ni hivyo. Atajifunza uongo, atajifunza kuficha, eventually anajifunza uchoyo. Anapata nyumbani, anapata kwenye society. Shetani anafanya kazi yake, unapambana na shetani. Leo 90% ya wazazi mathalan, mtoto baina ya kuzaliwa na miaka miwili mitatu, anakwambia mtoto atakuwa na mashoto, huyu atakuwa na mashoto, shoto nyepesi. Sasa nadhani atumie mkono gani? Shetani anataka utumike mkono gani? Wewe sema kula kulia, dakika mbili atarudia kushoto. Kushoto rahisi kula, rahisi kunywa, au sio jamani? Kushoto. Shetani anamtayarisha huko kushoto. Wewe utakuwa na kazi ya kurudisha kulia, ni kazi ya kutrain. Shetani atamfundisha uongo, atamfundisha kuficha. Ni shetani. Unapambana na nguvu yenye uwezo. Binti mmoja, nguo za madrasa ziko kwenye msumari. Mama yake anamwambia akachukue nguo nenda madrasa. Binti amekwenda akachukua jiribabi kavaa, lile gauni katoa kwenye msumari kafifitika. Halafu kasema silioni, liko kwenye saa, nimepata mtandio tu, gauni sioni. Sasa mama ana hakika pale aliweka, kwenda kweli anakuta hakuna gauni. Sasa akili tu ikamwambia inawezekana yeye mwenyewe kaficha, kutizama imefifitikwa. Njoo, nani kaweka hapa? Nani kaweka hapa? Mimi. Kazi, si umenielewa? Hataki kwenda chuo. Na angesema gauni haionekani, mngetafuta saa zimeisha, kasevu. Ukiruhusu kesho anaficha na vingine, ataficha na vingine, ana train. Atajifunza uongo, atajifunza hiki within the society, mpaka nafsi yake inakuwa shadid katika mambo ya maovu. Shadid. Unapambana na nguvu hizo, lakini unapambana huku ukitawakala. Mungu anaweza akakupa taufiki ama asikupe taufiki, ukitawakala. Wewe unaweza ukajitahidi, lakini bado, ndio maana ni vigumu sana kuwa Waislamu sisi. Bado jamii ambayo wewe huna mamlaka nayo, huna mamlaka nayo. Mtoto leo anasoma shule, shule ambazo hazina maadili, shule mchanganyiko, kila aina ya mwanadamu yuko pale, aliyelelewa asiyelelewa yuko pale, yuko pale, mchanganyiko wa watu. Atazoa uchafu society, atapanda express. Matusi leo yanatisha, matusi ya siri ya mwanamke leo ni live. Kondakta atalitoa tusi la mwanamke mpaka unasema la haula, hajui uko na mama yako na mkweo, anamtukana mwenzake, tusi la mama yake. Na jamii imefika mahali haistuki haya maadili yalipoporomoka. Mtu anatukana tusi zito, watu wanacheka, na yeye haoni kama katukana tusi baya, pengine ni sifa. Maana tusi imekuwa sifa, tusi la mama yako ni sifa. We nimekuvulia kofia we, we mshenzi bana. Maana kata msoma Korani anaambiwa we mshenzi bana kwa tilawa.
Sasa kwa tilawa tena nimekuwa mshenzi. Maana imekuwa lugha ile, jamii imechafuka, lugha inaingia hata katika mambo matakatifu. Tutanusuru vipi jamii hii? Tutanusuru vipi kizazi hiki? Watu wasio na maadili ndio wamekamata mamlaka ya kuongoza jamii. Hawana maadili, hawana utu, ubinafsi, uchoyo, ukatili. Hii ni changamoto ambayo lazima ianze. Sisi wenye watoto ni changamoto, lazima ianze. Kama sikukamilisha 100%, kupunguza ni juhudi lazima ifanyike. Utamlea mtoto ndani ya nyumba, ndani ya nini, atafika mahali hana namna, lazima umpeleke katika society. Katika society, tumeelewana vizuri eh? Anakwenda changanyika na jamii gani kupata hata hiyo elimu? Anachanganyika na jamii gani? Ataambukizwa nini? Mzazi unafikiri, mzazi anapeleka mtoto kwenye shule zetu, anasema wazi, bwana, nalala usingizi, najua yupo kwa watu serious wanaosimamia nidhamu, kwa kweli nalala usingizi. Nilikuwa nafikiri wapi anaweza kwenda, wapi pote palipobaki anakuwa hawara wa mwalimu, mshikaji wa mwalimu, atakuwa mfungulia visoda wageni rasmi wamekuja, yeye ndo muhudumu, ndo muwafungulia bia. Kaja sijui raio anataka kuhudumiwa, pengine binti yako atakuwemo. Waislamu, unazungumza haya unadhani ni madogo. Siku moja mimi na mwenyekiti wa mkoa tulikimbia Mwanza Secondary School kwenye graduation, hafla ya kuaga watoto, lakini walikuwako watu wanasikia raha, wanacheka akiwemo Regional Commissioner Mashishanga, mgeni rasmi. Watoto wamevikwa kanga, nadhani ilikuwa moja, kanga moja, wamefungwa vibwebwe, wanacheza utamaduni, wanakatika mkatiko wa matusi. Mimi na Sharifu akanitazama, kumbe roho zetu zinasema, na mimi nikamtazama. Akanambia tukikaa hapa tumeutukanisha Uislamu. Sasa tunatazama mgeni rasmi anacheka, hana mwanaye pale. Hawa ndo waleaji, watu wa nidhamu. Atakwenda wapi? Nenda Mabibo Hostel, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mpaka watoto wetu pale Ubungo Sekondari kuna sehemu wamepigwa marufuku, hakuna kwenda. Ndani ya shule yao, ndani ya jengo lao kuna mahali kumepigwa mstari, hatutaki kuona mwanafunzi anavuka hapo. Manake ukiwa gorofani kule, gorofa ya tatu ya nne, kuna mahali ukienda yale mabweni ya hosteli Mabibo sikuta tu unayaona. Watoto walikuwa wanajazana, unadhani wanastadi, kumbe wanakwenda ona ngono zinafanywa live university. Watu wako uchi, mtu kalala binti na chupi, kumbe watoto maskini nafsi zinachafuliwa. Hawa watu wako interested kupana hewa sana. Mwalimu kwenda akasema Leo naambiwa mwanao kachaguliwa chuo kikuu, kapangwa hosteli ya Mabibo. Mapafu yanaanza kugonga moyo ti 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 ti. Manake kule mambo ni live, unasikia mpaka kwenye magazeti. Na kwenda watembelea jamaa zangu wa FM, sio NFM, IMF, FM. Unamtafuta jamaa kwenye korido, unakutana na mpaka unasema mnaishije? Anasema bwana, mimi najifungia nikitoka kwenye lecture room. Hii korido ukikaa unaweza ukakimbia. Kuna watu hapa zimeshafyatuka, anatoka tu na kinguo cha ndani, binti hata taulo afungi kaweka begani, shauri yenu.
Hao ndio kesho ma financial controller wetu wa dola. Okay. Kwa nini? Utamlea wapi mtoto? Simeelewa vizuri? Anachanganyika na society iko hivyo. Ukitembea hali ni mbaya, inatisha. Primary school ndo hizo, unafungua radio, mkuu wa shule kapitia darasa la 4, anatafutwa na polisi, kajaza mimba binti darasa la 3. Utapeleka wapi? Corrupted society. Binti kapata kazi ofisini, roho inadunda, bosi atamsalimisha. Asipompitia basi temporary job, kesho atakuwa hana kazi. Jamani, sio hali sasa iko hivi? Ndio. Palikuwa na headmaster mmoja sio Muislamu, kaja mama mmoja kuomba kazi. Akasema bwana, kazi ipo lakini lazima tukutane sehemu sehemu. Mama akasema basi basi, akaondoka. Mpaka yule bwana alivyoondoka, akaja Muislamu mswalihina, akaja tena kuomba kazi, akapata kazi. Baada ya mwaka anatuhadithia, anasema jamani, si nilikujaga kipindi kile nikafanya interview na nini, yalinifika makubwa kwa yule bwana, aliniomba mwili. Sasa kaja huyu, alhamdulillah. Si mnaelewa? Hali ni hiyo ndugu zangu Waislamu, malezi yanachafuka. Juzi anaambiwa bwana mmoja, mtu mzima, taxi driver, anakabararusha katoto darasa la 4. Wakamwita, bwana, hivi wewe ungekuwa binti yako kweli ungekubali? Hebu fikiri, wa mwenzako unamfanya hivyo binti wa mwenzako, unamharibia maisha kwa sababu una uwezo wa kupata 50,000. Huna huruma. Darasa la 4 apate ukimwi, apate mimba, future iharibike, utafute mwingine. Yule bwana ameinama, haoni aibu. Taxi driver darasa la 4 anaulizwa, binti inakuwa, alisema ananichukuaga, tunakwenda madukani guest. Si mnaelewa? Hali ni hiyo. Kijana wa kiume wapi utampeleka? Ambapo hatushawishiwa na lifestyle za kizungu, hatushawishiwa na bongo flavor, hatushawishiwa, wapi utampeleka? We are facing this great challenge katika kulea. Malezi yameingia katika mtihani mkubwa sana. Usimcheke mwenzio, kuna mchafuko wa hali ya hewa wa kutisha sana. Tumefungua sisi shule tarehe 10 pale kwetu business. Mzazi anakuja jicho limemtoka, mtoto standard 5, nini niitieni fulani. Lakini mzee, mbona umekuja? Sema niitieni mtoto wangu fulani wa kiume, niitieni. Sisi walezi bwana tukapata hofu. Bwana, hebu tuambie shida, sisi tutamwita. Anasema muitieni. Unaweza kuita ukaua. Sema tukamwita kijana aje na begi lake. Unataka kumhamisha, aje na begi lake. Kaja kijana na begi lake standard 5. Mzazi anaanza kupiga sachi, piga sachi, piga sachi. Juzi hapo anaibua 40,000. Kijana amepiga nyumbani 40,000. Si mmenielewa? Imekuwaje? Hushibi na shiba nini? Kapambana na vijana kwao, wanapewa 10,000 za kutumia, yeye maskini anataka na yeye atembeze ofa kama anavyotembezewa. Kuna mwaka fulani tumemkamata mtoto hapa wa Kiarabu hapa hapa, tuko na Ustadhi Adam hapa Thaki, viustadhi vidogo vidogo hivi sawa sawa, vimepigwa 10,000. Ustadhi mwingine pigwa 10,000. Kutizama katoto na ofa 10,000 10,000. Jamani, kuna mtoto hapa anatembeza ofa 10,000 10,000. Mimi kanipa hii hapa. Sana mimi kanipa.
Na mwingine nami kanipa. Ikamfikia Ustadhi Adam. Ustadhi Adam sio ya maustadhi, ilikuwa siri yao, lakini watoto wanasema fulani jana kakodi teksi mbili, kapanda yeye ya mbele, wapambe kawakodia ya kwao, mpaka Salmakoni, piga koni wote. Adam akamkamata yule mtoto wa Kiarabu, akamkamata akampeleka kwa babake, akahadithiwa ilivyo. Baba anasema Hamad, mama fulani, ile kabati, kufungua kabati 400,000 hamna. Kumsachi mtoto kabaki na 200,000 sijui na 10,000, 190,000 zote matanuzi. Challenge. Bwana vizuri. Na haya mambo ndivyo umempeleka mtoto pengine kwenye society haijali. Sisi tumesomesha bwana. Unamtandika mtoto anakwambia niache bwana, nisamehe. Nini wewe? Unaona nyekundu iko mfukoni 10,000. Unamwita babake. Anasema waga nampa hizi nampa. Sasa mzee, mtoto darasa la 4 unampa 10,000. Sasa huwa anampa hizi 10,000. Darasa la 4 anapewa 10,000, ajue atakutumia 10,000, sijui atakula za kula, kesho ana 10,000 ingine. Wako pale anakulipa 10,000 10 mwezi mzima shinga, lakini hakulipi mshahara. Darasa la 4 anakulipa. Wako pale. Unafundisha darasa la 6 nini? Mtoto ana mobile phone. Tumepiga marufuku bwana, simu imekuwa kuwaje? Unaizuia, kesho mzazi anakuja. Sasa hii bwana uaga tu iko pale chumbani kwao. Basi tulikwambia usije nayo. Tunamwambia bwana asije nayo shule. Hii niliwapa ya pale chumbani kwao, maana ukitaka kumtuma maji, maana huko chumbani umelala, unamtuma maji ya kunywa. Waislamu haya nasema wallahi, ukisomesha shule za watu wa pesa utaona maisha. Mzee kuna kila chumba kina mobile phone, asipate tabu. Ti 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 ti, leta maji ya kunywa basi. Watu wanalea. Jumapili shuleni kwetu pale matembezi bwana, nakuta mzazi analia, binti analia. Ya, mbona unalia? Mbona machozi mama fulani vipi? Sema headmaster bwana, tunamletea mtoto katoni ya maji ya kunywa, kapiga marufuku eti hairuhusiwi. Katoni ya maji ya kunywa ya chupa Kilimanjaro nini? Nini ile? Pure drinking water katoni. Kaletewa mtoto awe anakunywa, maana ni special kuliko wengine. Kakataliwa, analia na binti analia. Kaletewa kopo la Blue Band lile sijui la kilo 4. Make abala zambua skonzi hazina Blue Band, kaletewa. Naambia mama, hapa tunalea watoto wote, ndio maana hata uniform za nje ni zile zile. Nguo za nyumbani zilirudi, hapa ni suruali nyeusi na t-shirt ya blue, wote tunataka wawe sawa. Skonzi maharage, skonzi maharage, mwekee mwezi wa 6 akija likizo atavikuta. Mwezi wa 6. Wa 6. This is the challenge unachoface, kwamba unaziona roho. Humuoni mtu, unaona roho. Unaziona roho. Na ukijua daraja za roho, sasa unajua hii ni daraja hii, hii ni daraja hii, hii ni daraja hii. Kisha unaona kazi iliyo kubwa mbele yetu ya roho zote kuzipandisha zifikie zile an-nafsu mutmainna, Irji ila rabbiki radhiyatan, zifike hapo, usitoe katika anafsu lawama, anafsun amaratu bisui, uziingize katika anafsu mutumaina. Ya nafsu mutumaina, irji ila, zifike hapo. Is a great challenge. Ukishindwa hapo, manake umeua maadili, unazalisha watu wale wale wa kuleta ufisadi katika ardhi. Na hii ndiyo changamoto kubwa walionayo Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wana muongozo, Waislamu ndio wana hizo sunna, wana hizo sera za kumrudisha mwanadamu katika nini, katika hali yake hiyo. Tumeelewana vizuri? Ni wanadamu peke yao wana hiyo hali. Naona it's challenge. Sasa unapofikiria kulea mtoto, fikiria ni kiumbe kitukufu, ni kiumbe kitukufu, kina roho ya Mungu, kinakutegemea wewe ukitengeneze kifikie katika an-nafsul mutmaina. Imeanza, inaweza kuwa kwetu labda tabu. Imeanza. Mimi ni ya nyumba Dar es Salaam, kwa kweli binti kidogodogo hukiogeshi nje uchi, hukiogeshi uchi nje. Kivulana ukiogeshi nje kinalia sana mpaka ukiogeshe ndani. Kidogo kinaanza kutambua uchi si katika Uislamu. Nikasifu ile family, nikasema kwa kweli nimejifunza kutoka kwenu. Basi yule baba akasema tuombee dua, mtihani bado mkubwa, yuko nyumbani, hatujajua akitoka kwenda kwenye jamii. Tumeswali la asiri pale, vitoto vimesali pale, sasa family iko pale. Nikaona wivu sana, nikasema at least kuna kitu is coming up, it's a challenge. Kitu kingine nimeona Dar es Salaam, kwa kweli kuna namna ya watu kukusanyana. Muislamu mwenye nyumba yake anapangisha Waislamu, tena wa mila yake moja. Nyumba ya pili inapangisha yote, itazuiwa hata kwa nini aje apange Muislamu. Nimemtembelea ndugu yangu mmoja, nimekuta yani wameshika viwanja, yani mtu ameshika tu ana hela zake kashika viwanja 20, sio anauza, amevikamata, kalipia ofa anazo, atampa Muislamu. Akija Muislamu anataka kiwanja atampa, sio kumuuzia, atamrudishia tu gharama ya upimaji 100,000 ampe. Sio, umenielewa? Watu wanafanya hivyo, kuta hii ni kitu kinafanyika. Sema la watu wanaanza kuelewa sasa kuwa kama community, kwamba mtoto akipita mtaani anapita kwenye mtaa wa watu wenye heshima zao. Na ndivyo zamani sisi tumekuwa hivyo. Zamani sisi tumekuwa hivyo bwana. Sehemu zote zilizopewa jina Uswahilini ndiko walikokuwa Waislamu, na kwa sababu ya misimamo, mlevi akatisha atapigwa viboko. Watu waungwana wako huko. Sehemu za washenzi zile zilikuwa zinaitwa uzunguni, ndio utakuta baa, mapombe. Lakini wapi Uswahilini? Uswahilini ndo wanakaa Waislamu. Kule ni adhana, mswala, nini, futari za nje mabarazani, kuonjea na mboga, mama kapika kapakua kampelekea jirani yake, nionjee chumvi. Kuonja chumvi kwenyewe mchuzi bakuli tele na paja la kuku, ndo kuonja kula huko, lakini ndo lugha, hebu nionjee. Tumeishi hivyo, mtu anaondoka wala nyumba haina makomeo ya